Habari ya saizi, Dr. Daniel hapa. Tuzungumze afya ya wanawake. Kwenye kipindi chetu cha leo tutazungumza maumivu wakati na baada ya tendo la ndoa. Kwa hiyo maumivu wakati na baada ya tendo la ndoa sio hali ya kawaida, huenda ikawa imeashiria vitu vifuatavyo. Sababu ya kwanza, pale kunapokuwa kuna ukavu kwenye uke. Ukavu unaweza kusababishwa na hormone imbalance au unaweza kusababishwa na mwanamke anapofika kikomo cha kuwa na mzunguko au kuwa na hedhi, inaweza ikasababisha kuwa na ukavu kwenye uke. Sababu ya pili ni endometriosis. Endometriosis ni ugonjwa au ni hali ambayo kunakuwa kuna tishu ambazo zinafanana na utando ule wa kwenye uterus unakuwa umejipandikiza kwenye maeneo mbalimbali ya kwenye mwili, ambayo inaweza ikiwa ikicomplicate inaweza ikaleta ugumba, lakini pia inaleta maumivu wakati na baada ya tendo la ndoa. Dalili yake nyingine endometriosis ni mtu anaweza akawa na maumivu makali wakati wa mzunguko wake, wakati wa period anakuwa na maumivu makali, painful cramps, na anaweza hata kipindi ambacho kashamaliza kuwa na hedhi yake bado anaweza kuwa na painful cramps kwa muda mrefu, na anaweza kawa hata ile mzunguko wake haupo, hauna uwiano, unakuwa na irregular periods. Hiyo ni sababu, ni dalili chache tu za endometriosis. Sababu nyingine ni kuna vaginismus ambao pale kunakuwa kuna ni hali ya uke kusinyaa. Hii inaweza kusinyaa, inaweza kawa kwa sababu ya matumizi labda ya dawa fulani, mtu ametumia labda antidepressants au kuna dawa fulani anakuwa ametumia kwa muda mrefu. Ndio maana tunashauri sana mtu kupata ushauri wa daktari, sio kujitibu akiwa nyumbani. Lakini pia inaweza kawa mwanamke amefikia kwenye kuna hormone imbalance ambayo inatokea ambayo inaweza kuleta hiyo hali pia. Sababu nyingine ya mtu kuwa na maumivu ni pale kunapokuwa kuna kwenye yale mashavu ya uke kunakuwa kuna uvimbe au panakuwa pamevimba, inaweza kaletea mtu kuwa ana maumivu wakati wa tendo la ndoa. Kwa sasa hali hizi ambazo nimeziorodhesha, mtu anawezaje akapataje tiba? Kwa hiyo kuna mazoezi ndio ya kufanya ya mtu kuweza kupunguza maumivu, lakini pia kuna dawa za kutoa. Inawezekana mtu labda anaweza kawa na infection, kwa mfano PID ni ugonjwa mtu anakuwa na maambukizi kwenye mfumo wa uzazi wa mwanamke. Kunakuwa kuna maambukizi ambayo inaweza kaleta, ikicomplicate na isipopata tiba inaweza kaleta ugumba. Kwa hiyo hiyo pia inaweza kawa ni sababu ya mtu kuwa na maumivu wakati na baada ya tendo la ndoa. Kwa kuna dawa za kutibu magonjwa kama PID, lakini pia kunaweza kuhitajika tiba ya upasuaji, kwa mfano kama mtu ana endometriosis au lakini pia kuna kwa mfano dawa za kufanya hormone balancing, lakini vyote hivyo tunashauri mtu akitaka kutafutia tiba ya hali yake lazima apate ushauri wa daktari. Sisi Medikea tunapatikana hapa Makumbusho Bus Stand. Karibu sana uonane na wataalamu wa afya ili uweze kupata ufumbuzi wa hali ulionayo na tiba stahiki. Karibu sana.